Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi kuchangia katika siku hii ya leo. Na mimi naanza pia kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa mawili. La kwanza, kama ambavyo tumesema siku zote, tunampongeza sana kwa matokeo chanya yanayotokana na ile Royal Tour. Tumeona ongezeko la utalii na katika taarifa imeonyesha kwamba kuna ongezeko la utalii kwa 123%. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kuidhinisha fedha kwenda katika miradi ambayo itaendelea kuchochea na kusisimua sekta ya utalii. Kwa mfano, sisi watu wa Iringa tunamshukuru na kumpongeza sana kwa sababu ameendelea kuidhinisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa pale Iringa, ambao uwanja ule utakapokamilika utachochea sana utalii hasa kusini, kwa maana ya mbuga ya Mikumi, kwa maana ya mbuga ya Ruaha National Park. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Na penda pia kutumia nafasi kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu yake na vyombo vyao vyote. Na watu wengi wamempongeza sana Mheshimiwa Waziri alivyokuwa amefanya vizuri kwenye Wizara ya Michezo. Na mimi napenda tu niwafahamishe waheshimiwa wabunge na Watanzania, alifanya vizuri kwa sababu pia ni mwanamichezo. Pamoja na kwa sasa hivi ametukimbia kwenye Bunge Sports Club, ndiye alikuwa namba 9 wetu katika michezo ya pale Mombasa ya mabunge Afrika Mashariki, yeye ndiye alichukua kiatu cha dhahabu pale Mombasa. Lakini baada ya kuja mdogo wake Sanga, naona amerithi ile nafasi kutokana na majukumu mengi alionao Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana. Na kwa kutumia hiyo hiyo michezo, Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa napenda kushauri tuendelee kutumia michezo katika kutangaza utalii. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwapongeza sana chama cha wanaosimamia uratibu wa mashindano ya magari. Tarehe 14 mwezi Mei walifanya mashindano ya magari katika msitu wa Sao Hill kama sehemu pia ya kutangaza utalii. Lakini pia nawapongeza sana waandaaji wa Great Ruaha Marathon. Hii ni mbio ambayo itakimbiwa Julai 8. Yaani marathon hii itafanyika ndani ya mbuga za wanyama za Ruaha. Manake ni katika kushirikisha michezo kuendelea kutangaza utalii. Lakini pia Mheshimiwa Waziri na timu yako, ni kuombe kwa kutumia wataalamu wako. Wako baadhi ya watu wanapendekeza na kushauri kwamba kama inawezekana na kama taratibu za kitaalamu zinaruhusu, basi kule kwenye mbuga zetu kuwe hata na viwanja vidogo vya michezo kama mpira wa kikapu, mpira wa volleyball, mpira wa pete na hata viwanja vidogo vya kucheza mpira. Wako watalii wanakuja wanatamani baada ya kutembea waende kufanya michezo namna hiyo. Kwa hiyo kama taratibu za kiikolojia zinaruhusu, naomba Mheshimiwa Waziri uweze kulichukua jambo hilo. Na jambo lingine Mheshimiwa Waziri, kutumia michezo. Napongeza sana timu yetu ya wanawake under 17, napongeza Tembo Warriors, wewe mwenyewe ulikuwepo kule Uturuki, lakini pia napongeza wanariadha, nitawataja baadhi tu akiwemo Alphonce Simbu na Gabriel Geay ambao wamekuwa wakishiriki katika mashindano mbalimbali ya marathon. Na mimi Mheshimiwa Waziri nikushauri na timu yako na kupitia TTB, sina shaka kabisa na Damas Mfugale ni mtu ambaye ni open minded. Hebu tujaribu pia kuwekeza katika michezo kama sehemu ya kutangaza utalii. Kwa mfano, ukiwekeza kwa mwanariadha, ukamsaidia vifaa, ukamsaidia training, kuweka kambi, ukamsaidia na walimu wa kuwasaidia kama timu ya watu watano, anapoenda kushiriki kama Boston Marathon, ile tu kushiriki, Mheshimiwa Waziri, ni mvuto kwa taifa letu, inaongeza kuchochea kuvutia watalii katika taifa letu. Kwa hiyo naomba nikuombe pia utumie michezo katika kutangaza utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa napenda nijielekeze kwenye sekta ya misitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi wanadhani kwamba misitu ni mbao tu. Lakini mimi na wenzangu kutoka kwenye maeneo ya misitu napenda kutumia neno mazao ya misitu. Kwa sababu gani? Misitu pamoja na mbao, juzi tumepitisha hapa Wizara ya Nishati bajeti. Wamesema watatupa vitongoji 15 kila jimbo. Maana yake ni kama vitongoji kama 3,000 hivi. Katika kufanikisha ndoto hiyo ya kufikisha umeme tutatumia nguzo, ni mazao ya misitu. Lakini tuna ujenzi katika mji wetu wa serikali. Katika kujenga pale mji wa serikali tunatumia mirunda, tunatumia mbao, tunatumia marine board, hayo ni mazao ya misitu. Kwa hiyo hii sekta ni kubwa sana. Lakini kule Mafinga na Mufindi na Njombe kuna wawekezaji wakubwa ambao wametoa ajira kubwa sana kwenye viwanda vya plywood. Ndugu waheshimiwa wabunge, niwafahamishe kwamba katika miti pia kuna utomvu, kuna makampuni yanagema utomvu, hao ni mazao ya misitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Pamoja na kwamba wanasema kwamba sekta ya mazao ya misitu inachangia 3% tu ya pato la taifa, si kweli, kwa sababu wao wanaangalia tu ule mti. Ukishatoka kuwa mti basi wamemaliza mchango wa sekta ya mazao ya misitu, lakini sekta ya misitu ni pana sana. Kwa hiyo nikuombe pia Mheshimiwa Waziri, niliwahi kukuomba tembelea uone uwekezaji uliofanywa na serikali, lakini na makampuni na watu binafsi. Alafu nikuombe tembelea viwanda vya mazao ya misitu, na baada ya hapo kutana na wadau wa sekta ya mazao ya misitu. Na hapa yako mambo ambayo mimi ningekuomba Mheshimiwa Waziri na timu yako kuweza kuyasimamia. La kwanza ni kwa kweli napenda kuwapongeza sana TFS. Wamekuwa wanashirikiana na sisi, wametujengea mabweni, wameshiriki na sisi kuboresha mazingira ya soko letu pale Mafinga. Lakini makampuni, Mheshimiwa Waziri, ambayo yananufaika na sekta ya mazao ya misitu bado hatujaiona corporate social responsibility. Kwa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri na timu yako, mimi nawaamini sana. Kama ambavyo tumefanya kwenye sekta ya madini na kinadoto, hebu tuje na utaratibu ambao hii sekta pia ya mazao ya misitu kile inachopata sehemu irejeshe kwa jamii, sio tu wabaki TFS ndio warejeshe kwa jamii. Kwa hiyo nikuombe sana, sambamba na hilo Mheshimiwa Waziri na timu yako, niwaombe mshirikiane na Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Kuna hiki kitu wananchi wetu wanatuuliza mambo ya hewa ya ukaa, hewa ya ukaa. Tunaambiwa kwamba kuna fedha nyingi duniani zimetengwa kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa sisi tumepanda miti ya kutosha, wananchi wamehamasika. Nitatoa pongezi hapa kwa wenzetu wa FDT, kwa wenzetu wapanda miti kibiashara, wamekuwa wanatoa elimu na miche kwa wananchi kama ambavyo wanatoa TFS. Wananchi wameitikia, lakini tunauliza, je, katika swala zima la hewa ya ukaa, nafasi yetu sisi wana Mafinga, wana Mufindi, wana Iringa, wana Njombe iko wapi? Kwa ni kuombe ushirikiane na ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Je, na sisi, kwa sababu sisi tunachangia sana kuregulate hii mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda miti, maana yake tunachangia sana kwenye mambo haya mazima ya kuleta oksijeni na hewa safi, lakini pia tunatunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni kuombe sisi kwenye kipengele hicho tutanufaika kwa namna gani? Lakini Mheshimiwa Waziri, nitumie pia nafasi hii kuwapongeza watu wa Ebony FM Radio katika kutimiza miaka yao 17 wamejitolea kuhamasisha kupanda miti 1,500,000. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo hamasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko juu sana. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono, lakini tuone wananufaika vipi na hewa ya ukaa, wananufaika vipi na hii niliyosema CSR. Swala la Ligro, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, nilikaa naye nashukuru alinipa muda wa kutosha, nilimueleza. Ninaomba Mheshimiwa Waziri tumtendee haki Mheshimiwa Rais. Mradi huu wa Ligro sasa ni mwaka wa 5, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mradi huu aliuzindua Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa Rais tarehe 12 mwezi wa pili 2018, na wadau wote na sisi watu wa Iringa na mikoa yote ya kusini tulikuwepo katika shughuli hiyo. Lakini Mheshimiwa Waziri, lazima tukubaliane, kumekuwa na kusuasua utekelezaji wa huu mradi. Mimi nakuamini na timu yako, mkijipanga, tutakapoboresha huu mradi, yako mambo ambayo yataendelea kuimarisha na kuboresha mazingira ya kufanya biashara ya utalii. Nimeona umeeleza mambo ambayo yanatarajia kufanyika, hebu yafanyike kwa haraka. Na sisi tunasema watu wa utalii kusini kwamba kama ambavyo tumesema Iringa ni kitovu cha utalii, na mkuu wa mkoa wa Iringa nampongeza sana na timu yake, wameendelea kuhamasisha lile tukio la kila mwaka la utalii, utekelezaji umekuwa wa kusuasua. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo katika masuala mengine ya utalii tunafanya, kwa mfano tunakuwa na jambo wageni, kwa mfano wanavyolipa leseni ni tofauti na wanavyolipa wenyeji. Hata unavyoenda kwenye mbuga za utalii, unavyoingia pale getini, kama ni Mikumi, ni Ruaha, Ngorongoro, unavyolipa mgeni tofauti na anavyolipa mwenyeji. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la uwindaji, mimi nashauri sana wawindaji wazawa ambao wengine wanawinda for fun, wengine wanawinda kwa sababu mbalimbali ziwe za kibiashara. Hebu tuweke utaratibu kwamba kwa mfano makampuni makubwa majianti tuyatengee labda 70%. Hawa wawindaji wazawa na wenyeji tuwatengee 30%, wao washindane kama wao na haya makampuni yashindane kama wao, kwa sababu kiukweli sisi wawindaji wetu ambao ni wazawa kwamba wataweza kushindana na haya makampuni ya majianti kutoka Amerika, kutoka Arabuni, kutoka Ulaya, kutoka Asia, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, na hawa nao wanahitaji kama Watanzania kuenjoy na kufurahia hii nature ambayo tunayo, hii ambayo Mungu ametujalia. Kwa hiyo ili wenyewe pia waenjoy, wape 30% washindane wenyewe na makampuni makubwa yape 70%. Baada ya kusema hayo, napongeza tena timu ya Yanga kwa sababu ilichofanya pia imetangaza taifa letu, imetangaza utalii. Ndio maana nasisitiza kwamba Kupitia michezo tunaweza kutangaza sana taifa letu na kutangaza sana utalii. Wenyewe mmeona Algeria, Waarabu wamelala na viatu na wameijua Yanga, wameijua Tanzania, wamelijua taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mungu atubariki sana, abariki wa Tanzania, abariki Mheshimiwa Rais, abariki kila kilicho chema kwa ajili ya taifa letu na maendeleo ya wananchi wetu, wakiwemo wananchi wa Mafinga. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.